Lawama zote za lile goli kwa asilimia kubwa atazibeba Show Me The Way, kwa sababu yes, kulingana na experience yake na uwezo wake tunaojua na alichokifanya.
Kulingana na experience yake na uwezo wake ambao tunaujua.
Yaani amefanya kitu ambacho hakukitakiwa kufanywa na mchezaji mwenye experience yake. Umepigwa mpira kwenye nafasi, alikuwa mbele, yeye alibidi awe wa kwanza kufika kwenye mpira. Jambo la kwanza, asiuruhusu mpira udunde. Kama umeshauruhusu mpira udunde, basi inabidi wewe ukae katikati ya mpira na mpinzani.
Yeah, sheria ya kwanza.
Hata akikugusa inatokea faulo, refa ataweka, itakuwa ni madhambi, utapata faulo kuelekea lango la timu pinzani.
Hey.
Yeye alichokosea ni ku off timing, yani ule mpira aliuchelewa kuucheza, then akazidiwa kasi na winga yule wa yes, Jack Diarra, bwa mdogo yule wa 2007 tu yule, yeah.
Na Jackie Diarra. Kama ina kuteza mzee wa
Kwa hiyo baada ya kuzidiwa spidi, kwa hiyo touch ya kwanza ya Jack Diarra ikampoteza tena Shomari kwa Kapombe, kwa sababu ile first touch
Ikamuingiza majaribuni.
aliipiga akaiweka katikati ya Kapombe. Kwa hiyo Diarra akakaa katikati ya Kapombe na mpira.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo kwenye boksi pia akawa yeye ndo king pale, ukinigusa penati.
Refa
Kwa hiyo akaweka mpira ndani afaka akatulia, akajua tu huyu akinigusa penati au nipige ni shuti.
au nipige.
Kwa hiyo ikatokea golikipa ametokea amefinya goli, lakini mfungaji alikuwa na finishing nzuri, akapeleka far post kule chini, akafanikiwa kupata goli.